Waislamu ndugu zangu, niliuliza siku ile, hivi hapa niliposimama mpaka pale mlangoni tunapata miguu mingapi ya mtu mzima? Miguu hapa haifiki 60. Ni eneo dogo sana. Linatushindaje hili? Tunashindwa kwa sababu ya kutoangalia Uislamu, tukaangalia vyeo, nafasi na maslahi yetu. Mimi napenda kutoa mifano inaonihusu. Mimi niko Kichangani huu mwaka wa 33 ndo imamu pale. Haya, unaweza kutoa mitatu ikawa miaka mingapi? Muda mdogo. Muda mdogo. Hivyo ushawahi kumuona haraka haraka hapa mjini imamu kakaa msikitini miaka 30 ukimwacha Hamidi Masudi Jongo shekhe wangu, mtajie wa pili. Mimi nina miaka 30 pale Kichangani. Nimefika pale hata sijavunja ungo mpaka sasa nimekuwa hivi mtu mzima. Miaka 30 sio mchezo. Jiulize, nimefika pale nina umri wa miaka mingapi? Na sasa nina miaka mingapi? Msikitini. Na msikiti wa Kichangani kwa sasa ulivyo, hii yenu inaingia mitano kama sio sita. Swafu moja ya msikiti wa Kichangani inachukua watu 150 na ziko swafu 60. Juzi juzi natoa mfano wangu mimi. Na maana ya mfano huu nataka niwaeleze, tukiwa katika maeneo kama haya waumini tuangalie zaidi maslahi ya hapa, kwa sababu hapa pako na pataendelea kuwepo. Mimi na wewe tutapaacha hapa. Hivi tangu mwanze kuswali msikiti huu hakuna watu waliokufa viongozi msikiti huu? Hakuna maamuma waliokufa msikiti huu? Lakini msikiti upo umekufa. Hii maana yake nini? Maana yake sisi tuangalie zaidi eneo hili kuliko sisi tunaupita. Tuangalie zaidi eneo hili kuliko sisi tunaupita. Pale Kichangani, baada ya mimi kupata uteuzi kuwa ni kaimu shekhe wa mkoa, uongozi ulikaa pale kujadili juu ya mustakbala wangu mimi pale. Nikaitwa, bwana, sasa ushakuwa mkubwa, kaimu wa shekhe wa mkoa, misikiti yote Dar es Salaam ni yako. Tunavyoona sisi wewe sasa kukuhukumu na kukulipa mshahara na kutizama mahudhurio yako juu ya kuja na kutokuja ili tukuadhibu itakuwa tabu sana. Sisi wadogo sasa, wewe ushakuwa mkubwa bwana, unalionaje hili la wewe kubaki hapa? Jawabu langu nilisema hivi, swali lenu na maamuzi yenu jawabu lake ni moja tu kuhusu mimi. Mkiona mimi kubaki hapa kuna maslahi ya hapa, siyo yangu wala yenu, maslahi ya hapa, nibakisheni. Mkiona mimi kubaki hapa, hapa patavurugika, haraka niondosheni. Nasubiri jawabu lao. Msalimu Mtume Muhammad. Nasubiri na nasema mambo haya wazi kabisa, na inawezekana wakaiona hii kamera ikiruka huko katika YouTube wakakumbuka. Nimewaambia ikiwa mimi kubaki Kichangani, maslahi ya Kichangani yataimarika na kuzidi, waniache. Na wakiona nikiwepo eti ni shehe wa mkoa niko pale pataharibika, haraka wasisite waniondoshe. Shehe mkoa utatuharibia msikiti wetu. Na nimekuja hapa nawaambia ndugu zangu, mukhlisan lillah, Mwenyezi Mungu atatuuliza sisi amana zake hizi alizotupa na dini yake hii, dini iliyokuja. Kasema hapa shekhe, miaka 23 mapigano ni miaka mingapi? Sharti mjue mapigano yale sio ya Waislamu kwa Waislamu, ni ya watu kuupeleka mbele Uislamu kutoka wale waliotaka Uislamu hurudi nyuma, sio Waislamu kwa Waislamu. Waislamu walipatana, Waislamu walishirikiana, Waislamu walishauriana, Waislamu walipendana, Waislamu walisikilizana, Waislamu walikubali kukosoana. Tukiwaangalia wenzetu wanafikiria na wanajadili na kudiscuss Vipi wataweza kuishi mbinguni katika sayari ya Mars? Hamjaona hayo? Sasa hivi dunia inafikiria na imetuma watu watafiti waende katika sayari ya Mars kuangalia, je, binadamu anaweza kuishi kule? Atakula vipi? Atalimaje? Kama biashara itakuwaje? Hali ya hewa ya kule ikoje? Mazingira, misimu ya mvua ikoje? Je, ni baridi au ni joto? Je, ile ardhi ya huko ina uoto wa asili kuweza kupanda maboga, makabichi? Wako huko wenzetu. Mimi na wewe bado tuko makaburini. Tuko wapi? Unajua maana yake? Wenzetu wako huko, mimi na wewe tuko makaburini, tunaangalia talakini inafaa au haifai. Tujipigie wenyewe inna lillahi. Sheikh Muhammad, tutatokaje hapo? Wenzetu wanafikiria huko, washapeleka vitu kupima hali ya hewa. Rudini katika habari za dunia mtaziona. Mimi na wewe wacha hapa hatujapanda, tuko makaburini. Kuna shekhe kasoma hasa juu ya kufaa talakini, mwingine kasoma hasa juu ya kuwa talakini haifai. Hatuwezi kwenda. Tunataka mtu aliosoma sayansi naye akatwambie kama hawa wanafikiri kuishi katika sayari ya Mars, sisi tutume watu wakaangalie katika sayari ya Jupiter. Waislamu wanaweza, binadamu wanaweza kuishi au la? Msalini basi Mtume Muhammad. Lakini hatuwezi kufika huko kwa sababu huu mvurugano kitu kidogo kidogo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja katika sisi, niwaambieni, katika umri wake amempa siku 21,600 tu au siku 21,900 kwa maneno ya Mtume Muhammad alosema, a'maru ummati ma baina 60 70, umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Ukipiga hesabu miaka 60 ni siku 21,600, ikiwa mwaka una siku 365. Simu unayo, piga hesabu, calculate, utaona. Na wewe unaweza kujua leo umebakisha siku ngapi ili ufe. Mimi nimekuja hapa, nimekuja leo nimebakisha siku 3221. Kila siku nachomoa moja. Wewe kama unajiona utaishi milele, endelea. Na kwa hesabu hiyo nilokupa, ukichukua simu yako unaweza kupiga hesabu nimezaliwa mwaka gani na na miaka mingapi. Khalid ibn Miqdad aliwahi kusema maneno haya, nisikilizeni vizuri. Anasema qabla alislami kunna qabaila mutafarriqa fajaana alislamu faja'ala minna umaman tar'al ghanam fatarakna dinana fasirna aghnaman tar'aha al-umam. Msalie Mtume Muhammad. Maneno kila nikiyasoma kama Muislamu niliozaliwa ndani ya Uislamu, ambaye nikijitizama najikuta nina jukumu la kuuenzi na kuuthibitisha na kuubakisha na kuuendeleza Uislamu niliopokea kwa mababu na mababu mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuta neno hili linatingisha maini yangu na linanitia unyonge sana. Anasema kabla ya kuja Uislamu, kabla ya kuja, anasema sisi tulikuwa ni makabila tofauti tofauti, kazi yake kuchunga mbuzi, wengine wakulima tu, tena wakulima wa kijembe kile. Kama huku kwetu Kisiju Kwale tulikuwa wavuvi tu wa dagaa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuletea Uislamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukageuka, badala ya kuwa ni wachunga mbuzi, Uislamu ukatufanya sisi tunachunga watu. Mwanzo tulikuwa tunachunga nini? Tulikuwa tunachunga, lakini Uislamu ulivyokuja tukaupokea, tukageuka sasa nyumati zote tukawa sisi ndo wachungaji wa nyumati zile, tunazipeleka tutakapo sisi. Tunaziambia tunachotaka sisi kuziambia, na tunawaelekeza maelekezo ya kutoka katika kitabu chetu. Uislamu ulikuwa na nafasi hiyo, ukatawala dunia hii karne 8 mfululizo. Lakini anasema ukapita muda, fatarakna dinana, Uislamu wetu tukauacha, fasirna, tukageuka sisi aghnaman, ndio mbuzi sasa, taraaha al-umam, watu wanatuchunga sisi. Inna lillahi, mmelelewa hilo neno. Tulikuwa ni wachunga mbuzi, Uislamu ukatuweka sisi tuchunge watu. Tulivyouacha Uislamu tukakamata maelekezo mengine na utaratibu mwingine, kilichotokea tukageuka sisi ndio mbuzi na kondoo na ng'ombe tunaochungwa. Hatuna maneno, hatuna vitendo, hatuna maamuzi, hatuna uchumi, hatuna elimu, hatuna ushujaa, tuna udhaifu. Na sehemu kubwa iliyopelekea sisi kufika hapa ni kuacha maelekezo ya Uislamu yaliyosemwa na ndugu yetu hapa Sheikh Musa cha mwenyewe, Mwenyezi Mungu ambariki. Ametukumbusha namna Uislamu ulivyotutengeneza, watu wakashikamana wakawa kitu kimoja kwa aya yake aliyoisoma, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mlikuwa kwa neema ya Uislamu nyie ni ndugu.